Yote yote namshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa jina naitwa Hassan Lete Mzungu. Mimi ni mshabiki wa Simba, popote ilipo Simba mimi nipo,
Unatembea na klabu ya Simba popote unapokwenda kucheza.
kokote ilipo Simba mimi nipo, wala haina wasiwasi. Na tuko hapa mjini Kigoma, tumetoka Dar es Salaam toka juzi. Nashukuru Mungu tumewasili salama, na leo tuko uwanjani hapa. Kama hali ya hewa unavyoiona leo, toka asubuhi ni mvua mvua, lakini nashukuru Mungu watu wameshaanza kuingia uwanjani. Basi tunasubiri dakika 90 zifike.
Mechi ya mwisho tunakumbuka alipoteza nafasi yake ya kufuzu hatua ya FA katika kombe la FA. Mpaka sasa hivi kama mashabiki mna imani gani na kujinasibu kwamba Mashujaa anaweza akapoteana leo?
Mashujaa kwanza sio timu ya kubeza. Mashujaa ni timu nzuri, Simba ni timu nzuri. Mashujaa iko kwenye ligi kuu, Simba iko kwenye ligi kuu. Kwa hiyo sisi tutacheza mpira kama timu yetu ya Simba ilivyojipanga na imejitafuta, tuna wachezaji wapya, ingizo jipya, lakini tutacheza sisi Simba tutaondoka na pointi 3 bila wasiwasi kabisa.
Matokeo tunayo. Sio kweli, sio kweli.
Ligi ni bado, ligi inaendelea na bado mategemeo yetu ya kuchukua ubingwa uko pale pale.
Simba leo hatoboi. Simba hatoboi.
Tushapoteza ubingwa ndani ya miaka 3, tumekosa ubingwa.
Onyesha huko mashabiki wapo, mashabiki
Ndio.
Tumejitafuta, tumesajili wachezaji wengine, tumewatoa wachezaji wengine,
onyesha mashabiki.
Okay.
tumeweka maingizo mapya, wakina Debola, wakina Hamza. Kwa hiyo sisi nakwambia safari sisi ubingwa ni wa kwetu Simba Sports Club.
Okay, mtazamaji wa Kanyuka TV, hapa nipo katika nje ya uwanja wa Lake Tanganyika hapa mkoani Kigoma. Tunavyoona mashabiki wamejitokeza kwa wingi sana kuweza kwenda na Yanga wenyewe wamejitokeza hapa kuweza kumpa nguvu Mashujaa. Bana blaza, mambo vipi? Jitambulishe kwa majina.
Safi kiongozi. Naitwa Ombeni Furahisha, ni mwenyeji wa Mwandiga.
Ndio.
Nipo hapa kwa ajili ya kuisapoti timu yangu ya Mashujaa, nikiwa na uhakika kabisa kulingana na timu ya Simba na matokeo yake ambayo imekuwa ikiyapata na wachezaji ambao wanao wachache ambao wana ubora lakini hawajawa na ubora wa kuifunga timu ya Mashujaa.
Ndio. Ndio.
Mimi ni mshabiki wa Yanga, lakini naipenda Mashujaa kwa sababu kwanza ni nyumbani, lakini pili kwa uchezaji wa Mashujaa na Simba naipa matokeo Mashujaa leo, na ndio maana nimefika hapa kwa ajili ya kuisapoti Mashujaa.
Kiburi hicho kinatokana na nini? Alikuwa tunajua Mashujaa
Kiburi hicho ni matokeo ya wachezaji wa Simba, ya matokeo ya timu ya Simba na wachezaji ambao mimi nawajua.
kwenda katika timu ya taifa pamoja na Ngushi, Mashujaa amestruggle sana kupata ushindi. Tukiangalia mechi ya mwisho walishinda goli mbili, lakini Fountain Gate akaja nyuma akasawazisha zote mbili. Hivi kiburi hicho kinatokana na nini?
Hiyo haiondoi quality ya uchezaji ya wachezaji wa Mashujaa. Wana wachezaji wengi ambao wengine kulingana na harakati ambazo ninazo hapa sijakaa nao kichwa, lakini nimefuatilia na uhakika kwamba Mashujaa na Simba leo hii mechi ni ngumu.
Ndio.
Sio kwamba timu ya Simba ni mbovu, ni nzuri, lakini kwamba Simba leo ina pressure.
Ndio. Ina pressure.
Ina pressure kwa sababu timu ambazo wametoka kupoteza na nini, yani kila timu ambayo inakutana na Simba wanahitaji matokeo.
Bana, huyu ni mshabiki kutokea Mwandiga lakini anaisupport Mashujaa japokuwa amepiga uzi wa Yanga na Afrika. Tunamwona pia mwana Yanga mwingine. Je, ni mwana Yanga au leo hii iko Mashujaa? Mambo vipi blaza, na majina tafadhali?
Safi safi safi. Mimi ni mwana Yanga kabisa kindakindaki, ila pia niko hapa kuiwakilisha Mashujaa.
Ndio. Kwa majina unaitwa nani kwanza?
Kwanza kwa majina naitwa Innocent Amoni, pia kutokea Mwandiga, ndiyo Kigoma.
Ndio. Kigoma hiyo.
Niko hapa kwa ajili ya kuwakilisha Mashujaa FC. Unaona? Nadhani leo Simba amekuja kweli kwa kujipanga, lakini kwa kuzani kwamba ataweza kupata matokeo dhidi ya mechi ya leo, lakini nadhani hawezi kupata matokeo sababu Mashujaa FC amejipanga dhidi ya kupata leo pointi tatu za muhimu kwa ajili ya kuziweka kwenye nafasi nzuri kwa ajili ya kuendelea kwa kileleni pale hata nafasi ya tatu ya nne.